Ebra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu, kwanza kitu ambacho kakifanya ni amefuta kukipita kwenye page yake pale. Mpaka sasa hivi kwanza Zuchu bado amemwunfollow Diamond, lakini pia Zuchu huyu huyu bado amefuta ile kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya WCB. Lakini pia Zuchu sasa hivi anajulikana tu kama msanii from East Africa, Tanzania, na ameifollow page yake ya Good People Gang. Albamu yake iko pale juu kwenye bio, Peace and Money album, la kuweka pale link basi. Lakini sasa hivi pale kwenye page yake amefuta picha zake zote, yani posti zake zile zote amezifuta, sio picha, posti zote kazifuta, amebakiza posti tatu tu. Amebakiza posti tatu tu, na posti ya kwanza ni, by the way, zote tatu ni kuhusiana na albamu yake ya Peace and Money kama ambavyo inaonekana hapo. Zote hizo tatu ni albamu yake ya Peace and Money, zingine zote kaziondoa, zingine zote kaziondoa. Lakini pia sio hivyo tu, Zuchu ame unfollow watu wote ambao alikuwa ame wafollow kwenye page yake na amebakiza hapa watu wanne tu. Ayra Starr ambaye alikuwa naye juzi jana pia kule Zanzibar, lakini pia page yake ya Good People Gang, mama yake Khadija Kopa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yani kabakiza watu amebakiza kwenye followers hapa kwenye watu ambao kawa follow ni watu wanne tu: Rais Samia Suluhu Hassan, Ayra Starr, page yake ya Good People Gang na mama yake Khadija Kopa. Manake kafollow watu watatu, lakini na page yake pia ya nne ya Good People Gang. Basi kina Diamond, sijui kina Mbosso, kina Lavalava, kina Rayvanny, sijui kina nani, wote wamepigwa chini. Mtu ambaye kabakizwa ni Ayra Starr kutokea Nigeria. Ayra Starr ambaye walikuwa naye pia juzi kule Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mama yake Kizachema Khadija Kopa na Good People Gang. Sijui kwa nini Zuchu kafuta kila kitu na kwa nini kanifollow watu wote na amebakiza tu watu watatu na page yake basi. Lakini mpaka sasa hivi maana yake ni kwamba bado huenda kesi ipo mahakamani. Lakini pia akaweza kuifuta ile barua ya wazi ambayo aliweza kuposti. Ukipita hapa kwenye comment mbili tatu, acha nione hapa kama kuna comment ambazo watu labda wameandika andika kuhusu Zuchu, lakini sioni hapa. Sioni hapa kwa sababu kwenye hii post yake ni amebakiza, manake ya mwisho ni tarehe 16 Disemba, ndo post ya mwisho ambayo sasa hivi kaibakiza tarehe 16 Disemba 2024. Tarehe 16 Disemba 2024 amebakiza ya tarehe 30 Novemba 2024, tarehe 20 Disemba na tarehe 16 Disemba. Unaona bwana, hizo ndizo ambazo kazibakiza, lakini zingine zote kaweza kuzifuta. Zuchu uko serious sana ise na hii issue ya kuonesha chembe chembe za kujitoa pale Wasafi. Wacha tuendelee kuangalia ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye hizi heka heka ambazo Zuchu bwana anazionesha huko kwenye mitandao. Huenda bwana mwisho wa siku atajitoa kweli au kesi atashindwa kama ambavyo alisema kuwa yeye bwana ni maskini, bado hajajipata, kina Diamond ni matajiri. Anasema kwamba ataenda mahakamani, huenda watamshinda.
Lakini huenda watamshinda, lakini anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Kwa hivyo mahakamani ataenda, lakini anadai kwamba huenda watamshinda kutokana na kwamba wao ni matajiri, ni mataita. Mkono wao ni mrefu, lakini wa Zuchu ni mfupi. Haya bwana. So yeah. Wacha hapa nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kuhusiana na hizi heka heka za Zuchu na Diamond Platnumz. Kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba kama mwanamke kweli alipe mamilioni atoke kama alivyotoka Harmonize tuone nani atamsikiliza na hiyo minyimbo yake ya kitoto kitoto. Anapata support ya maana kwa sababu yuko Wasafi. Huyu akaja akasema pia kwamba tutasikiliza sisi kwa sababu kwamba tupo na tutamsupport, ailipe hiyo pesa tu, tutamsupport mziki wake. Hao wanaosema hao tutakusupport ndo wale ambao wana commentigi kwenye zile page za ma legend, bwana tumekumisi tajiri, tumekumisi msanii wetu, tumemisi magoma yako na nini. Ilikuwa ni Hussein Machozi alisema comment kama hizo zilikuwaga ni nyingi kweli kweli. So akahisi kweli watu wamemisi bwana, wacha atoe wimbo mwezi mzima na viewers 10. Sasa akawa anajiuliza kwamba hawa waliokuwa wanasema tumekumisi mbona hawaendi kuview? So ndo hiki sasa kwamba hawa ambao wanasema kwamba tutakusupport, mwisho wa siku akitoka ndo hapo, ndo hao hao wanakuwa wa kwanza kumsaliti, tulikwambia. Kwa sasa kwamba Harmonize alitoka Wasafi akiwa na followers wangapi? Yakasema pia kwamba kabisa katishia kujambo wakati kanaarisha, ngoja Diamond Platnumz amwambie ondoka ili kazimie. Huyu akasema pia kwamba yani wamesema vyema kabisa. Yani umesema vyema kabisa. Kwa sababu kwamba anatishia kufanyaje da watu mna maneno. Kwa sababu kwamba anatishia kujamba kumba anaarisha. Huyu akaja akasema shauri yake. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbukeni Zuchu huyo mama yake ni maarufu, acheni kujichosha nyie. Kwa sababu kwamba riziki ya mtu anatoa Mwenyezi Mungu kupitia mikono ya watu. Au akitoka anaweza kupata bora zaidi kwa kuwa mtoaji ni Mungu. Vipi, mbona mama yake alikuwa mwimbaji mzuri tu? Kwani alibebwa na Wasafi?